Mwenyekiti wa UWT Taifa Gaudensia Kabaka leo amekabidhi baiskeli mbili za walemavu zilizotolewa na mdau wa elimu Ndele Mwaselela alizokuwa ameahidi, pamoja na mablanketi 20 na mashuka 20 kwa ajili ya watoto njiti yaliyokabidhiwa katika hospitali wazazi Meta. Pamoja na hayo, mwenyekiti wa UWT amewataka wana UWT kujitegemea, pamoja na jumuiya yake itaanza kutoa mafunzo kwa viongozi wake. Pia akazungumzia suala zima la kilimo kwa ukanda wa nyanda za juu kusini.
Kuwahimiza wakina mama tuanze pia kujitegemea, naona, na tuwe viongozi na walezi wazuri wa watoto na vijana wetu, kwa sababu nchi hii inategemea kwa kweli malezi tunayowapa watoto wetu. Vijana hao na watoto wetu ndio watakaokuwa viongozi wa kesho. Kwa hiyo pamoja na kujitambulisha, wengine hawanifahamu, lakini na mimi kwa kweli kuhakikisha kwamba jukumu langu kama mlezi wa kina mama wote tunakuwa pamoja, tunahamasishana, tunajua kero za wananchi na tunazitatua kupitia serikali yetu, kwa sababu nikipata hapa kero ya mwanamke wa UWT ndio kero ya mwanamke wa Tanzania. Tukishazipata tunapeleka kwenye maeneo yanayohusika, zinatatuliwa, rafu wananchi wanaishi kwa raha na mustarehe na wanafurahia maisha ya serikali yao ambayo kwa kweli nawahudumia kwa uaminifu sana.
Mheshimiwa Gaudensia Kabaka, nini sasa mpango wako kupitia jumuiya hii ya wazazi?
Mpango wangu kwanza ndio huo kwamba UWT tujitegemee. Unajua ukijitegemea unajiamini. Ukiwa ombaomba watu wanakudharau. Tujitegemee kwanza kuanzia kaya zenyewe. Kwa hiyo tunawapa mafunzo ya ujasiriamali. Wengine wanayo, lakini wengine hawana. Lakini kuwaambia fursa zilizopo, wakiwa na ujasiriamali watajiongezeaje mikopo? Sababu wengine wanaenda kukopa kwa watu binafsi riba kubwa. Kwa hiyo hayo ni mambo kati ya mambo ambayo tutayafanya na mengine mengi ambayo kadri tunavyoenda mtaendelea kuyafahamu. Lakini la msingi ni kwamba mwanamke ndiye mlezi. Ukishamwezesha mwanamke kisiasa, kiuchumi, kifikra, kwa kweli umewezesha jamii nzima.
Huu ndio mwanzo wa ziara yako. Ni changamoto gani umezigundua katika kanda ya nyanda za juu kusini, Mheshimiwa Gaudensia Kabaka, mwenyekiti wa UWT Taifa?
Nimeanzia ziara katika kanda hii ya nyanda za juu kusini, kaanzia Songea, ikaja Njombe, kaenda Iringa na hapa. Hii ni mikoa ya kilimo na wakina mama ndio wakulima. Wanapolima wanataka mazao yale wale, lakini mengine ziada wauze, waweze kutumia kwa ajili ya kuwanunulia watoto mafao yao ya shule, walipe ada. Kina mama nimegundua ndio wanaolipa ada za watoto wao. Tatizo kubwa nililoligundua, chakula masoko yameshuka, hawana masoko. Na hili nimesema mimi nitalipeleka serikalini kupitia mawaziri wao. Masoko yameshuka kwa sababu nimekuta wanawake wana vyakula ndani wameweka, hawezi kuuza. Na wakati huo pembejeo pia zimepanda. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo serikali itakuwa ina matatizo. Ndichowahimiza wasiache kulima kwa sababu soko limeshuka. Ni afadhali ulime ujaze, siku ambayo soko litapatikana ambayo inajua serikali inafahamu hili tatizo, watakuwa na chakula cha ziada cha kuuza. Tanzania ni kubwa, kuna mahali ambapo hawazalishi, watapeleka huko, lakini pia na nje ya nchi ambayo serikali huwa inaruhusu kisha ona ziada kwenye nchi yetu.
Ikafika wakati wa kushukuru. Mdau wa elimu nchini Ndele Mwaselela, mwakilishi wake akatoa neno la shukrani.
Leo natoka taasisi ya Ndele Mwaselela na ni mshauri wake wa mambo ya kijamii. Kwa hiyo mambo yanakuja kijamii kama haya nashauriana naye na tunafanya kitu na tutaendelea kushirikiana pale inapowezekana. Yaani kwa kweli imeniuma, sikujua kwamba impact ni kubwa namna hii. Asanteni, Mungu awabariki.
Mambo yakawa pa mara pa, burudani hii hapa. Mheshimiwa Gaudensia Kabaka naye akayarudi na wana CCM kwa pamoja. Ilikuwa ni burudani ya kutosha. Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Haroub Abdul wa HAROUB TV Online.
Secondary School iliyopo Kunduchi Mtongani jijini Dar es Salaam, inayoendeshwa kwa kufuata misingi ya dini ya Kikristo, inatangaza nafasi za masomo kwa ada ya shilingi 600,000 utakayolipa kidogo kidogo kwa awamu. Wasiliana nao kwa simu nambari 0678477869 au 0715340749 na 065505332232 kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2018. Pia nafasi kwa resitas na QT. Shule hufundisha masomo ya sayansi, sanaa, biashara pamoja na masomo ya kompyuta. Shule ni ya kutwa kwa wanafunzi wa jinsia zote, ila nafasi za bweni ni kwa wasichana tu. Ewe mzazi na mlezi, mpeleke mwanao Jordan Secondary kwa ada nafuu.